Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilipomaliza Jumatano nilikuwa nimemaliza kusema kutofautisha kati ya nini ni baraka na nini ni utajiri. Haleluya. Kwa nimezungumza maneno yanayotofautisha nini kinaitwa baraka na nini kinaitwa utajiri. Nilikuwa nimesema baraka ndio inatangulia, yenyewe inatoka kwa Mungu, na kwa hiyo baraka si vitu vinavyoshikika. Baraka ni mwachilio wa kiroho zaidi, na unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anaweka baraka juu ya mtu na anaweza kumtamkia baraka. Kwa mwanzoni mtu akiwa amebarikiwa anaweza kaonekana kwa macho ya kawaida kama hajabarikiwa kwa sababu ya mtazamo wa watu wanaojua baraka ni vitu, kwa sababu anaweza siwe anavyo. Haleluya. Anaweza siwe anavyo, lakini amebarikiwa. Ila nikasema baraka ikishakuwepo mahali, miongoni mwa mambo inasababisha, sio kitu pekee, naomba nisikie vizuri, sio kitu pekee baraka inasababisha, ila ni miongoni mwa vitu vingi baraka inasababisha ni utajiri. Baraka inasababisha utajiri. Kwa hiyo nikasema ni vitu viwili tofauti. Baraka inatangulia, alafu kisha kuwepo inaita utajiri unamwijilia mtu. Sasa watu wakiona utajiri wanasema ah, Mungu amembariki. Hapana, hata alipokuwa hajawa na hivyo vitu alikuwa amebarikiwa. Tunakwenda pamoja. Na ile baraka iliyowekwa juu yake ndiyo iliyoleta utajiri. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo sio kitu kimoja. Kimoja kinatangulia na kingine kinafuata. Lakini pia kimoja kinasababishwa na kingine. Lakini kile cha pili sio kinachosababisha cha kwanza. Utajiri sio unaosababisha baraka, lakini ni baraka ndizo zinazosababisha utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikawapa mifano mingi, nikaambia Yakobo alipoambia amebarikiwa na yule mzee baba yake, ukweli alipoondoka kwenda kwa mjomba wake akimkimbia kaka yake, alikuwa na fimbo tu, hakuwa na kitu kingine, lakini baraka iko juu yake. Ana fimbo, lakini juu yake kuna baraka. Tunakwenda pamoja. Isaka alipoachwa na ndugu zake, kwa maana kwamba kulikuwa na Ishmaeli na wale wengine wazaliwa na Ketura, wote walikuwa na vitu, maana Biblia inasema Ibrahimu aliwapa vitu. Ni neno Biblia inatumia zawadi, akawapa wale wengine wote zawadi, halafu vitu vyote akampa Isaka. Sasa hilo ni hicho Kiswahili kigumu sana. Amewapa wengine zawadi, halafu vitu vyote alionayo amempa Isaka. Maana yake nini? Kama wengine amewapa vitu zawadi, na halafu Biblia inasema yote alionayo amempa Isaka, tafsiri yake ni kwamba vile vitu, ukisikia Ibrahimu ametoa zawadi, sio kama tumetoa zawadi sisi, kalamu, daftari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu ametoa zawadi, anataka kukupa ng'ombe 100. Akazawadi zawadi. Haleluya. Naweza kukupa ng'ombe 50 akatoa zawadi. Kwake ilikuwa ni vitu vidogo. Kakupa wajakazi kama 20 hivi. Kwa sababu alikuwa na vitu vingi sana. Lakini Ibrahimu ametoa vyote, ametoa vitu vyote hivyo kwa watoto wote sita, saba, sita, kwa sababu Ishmaeli alitangulia kuondoka. Wale watoto wa Ketura walikuwa sita. Ishmaeli alitoka na kitu, Biblia inasema alitoka na kirimba cha maji pamoja na mkate. Wale watoto wa Ketura, Biblia inasema aliwapa zawadi. Na tujue ukubwa wa zawadi alikuwa anawapa zawadi, ni vitu vikubwa tu. Haleluya. Kwa nini Biblia inasema yote alionayo amempa Isaka? Maana yake vile alivyowapa wale ni vitu, lakini mbele za Mungu kiroho ni sifuri. Kwa sababu ni vitu ndani mwake hakuna baraka. Tafsiri yake ni sifuri. Umeelewa sasa? Haleluya. Bado najaribu kutoa kukumbushana yale niliyokuwa nimesema iliyopita ili nianze kitu kipya cha leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Najua kuna watu hawajawahi kuona hiyo andiko, ndio nimeona nitafute ili Niwaridhishe kwamba nasema kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Ni sura 25. Haleluya. Sura 25 kuanzia mstari wa kwanza nisome mpaka mstari wa 6. Biblia inasema Ibrahimu akaoa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Akamzalia Zimrani, huyo ni wa kwanza, na Yokshani, huyo ni wa pili, na Medani ni wa tatu, na Midiani ni wa nne, na Ishbaki ni wa tano, na Sua ni wa sita. Alizaliwa watoto sita. Yokshani akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waletushi na Waleumi. Na wana wa Midiani walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Eldaa. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyonayo. Umeona hiyo sentensi kwa mstari wa 5? Akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Mstari wa 6 unasema, lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahimu. Kumbe sio Ketura peke yake, na masuria pia walizaa watoto ambao hawajataja. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa masuria aliokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akaondoka katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, wakaenda naye akaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedari. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema aliwapa wale waliosalia wote zawadi, halafu yeye akampa yote. Sasa ukishasema wapa zawadi, huwezi kusema tena huyu amewapa amempa yote, kama hujasema kile kingine alichowapa wale ni sifuri. Umeelewa hicho Kiswahili? Umeelewa hicho Kiswahili? Kama hujasema kile walichopata wale wengine ni sifuri, huwezi kusema huyu amepewa yote, maana kile nacho ni kitu ametoa, kimetoka kwake. Kwa angeweza kuandika yaliyosalia akampa Isaka, lakini kusema yote, maana yake umesema wale hawakupata chochote. Ndicho Kiswahili maana yake, si ndio? Akimaanisha Isaka si tu kwamba alipewa mali na Ibrahimu, Isaka alipewa baraka za zile ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahimu, na hicho ndio kitu. Wale waliopata vitu bila hicho, tafsiri ya hiyo ina maana, inamaanisha kusema walipata sifuri, ikimaanisha mtu akiwa na vitu, ndani ya vitu kukakosekana baraka za Bwana, vitu hivyo ni sifuri. Umeelewa vizuri sasa? Mtu akiwa na utajiri, ndani ya utajiri huo kukakosekana baraka za Bwana, utajiri wa huyu mtu ni sifuri. Nadhani Kiswahili sasa naweza kuelewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo alimpa yote kwa sababu alimpa baraka. Wale wengine aliwapa vitu visivyo na baraka, kwa vikaitwa sifuri. Haleluya. Aliwapa ng'ombe wasio na baraka, wakaitwa sifuri. Aliwapa kondoo wasio na baraka, kondoo wakaitwa sifuri. Haleluya. Ndio maana kuna watu wengi wanaonekana kidunia wana vitu, lakini hawana amani. Haleluya. Hawana afya, hawalali ndani ya nyumba zao kwa sababu mganga aliwakataza, lakini vitu ni vingi. Wamejaa hofu, wana maadui wengi, kwa sababu vitu vikikosa baraka vina amount to zero kwenye ulimwengu wa roho, ni sifuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hicho ndicho kitu ambacho kinanifanya niseme baraka ni kitu tofauti Na vitu. Baraka humkalia mtu kichwani, ndivyo Biblia inavyosema, sio mfukoni, sio benki. Baraka humkalia mtu kichwani. Umeelewa vizuri kanisa? Baraka hukaa kwenye kichwa cha mtu, sio mfukoni mwa mtu. Hukaa kwenye kichwa cha mtu. Haleluya. Kwa hiyo baraka ni jambo tofauti, na nikamalizia kusema ile siku kwamba kocheni au mnyororo wa hivi vitu uko hivi: neno, baraka, vitu. Nikimaanisha neno, kushika neno la Mungu, kuamini neno la Mungu na kutembea ndani ya neno la Mungu kunamzalia mtu baraka, na baraka kumzalia mtu vitu. Sawa? Baraka huzaliwa na neno, na neno nalo linazaa vitu kwa mtu, au linazaa utajiri kwa mtu. Nani? Baraka. Baraka huzaliwa na neno, na neno linazaa utajiri. Nasema nachosema sicho. Baraka huzaliwa na neno, na baraka kishazaliwa na neno, nayo pia huzaa utajiri kwa mtu. Umeelewa sasa vizuri? Sio kinyume, haianzii vitu huzaa baraka, halafu baraka humfanya mtu sasa atembee kwenye neno la Mungu. Haiendi kinyume, inaanzia huku kwenda huku. Neno, baraka, utajiri. Sio utajiri, baraka, neno. Umeelewa vizuri? Ndio tukawa tumemalizia kwa kusoma. Nilikuwa actually sijasoma, nilianza kusoma mstari wa kwanza, mimi naanzia hapo sasa. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Hapo ndipo nilipokuwa mwishoni kabisa nikafunga na ibada Jumatano iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome mstari wa kwanza mpaka wa 14 wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaona kipi kinatangulia sasa? Unakiona hapa mstari wa pili. Haleluya. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kilichotangulia ni kusikia sauti ya Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Alafu baraka zinaanza kuijilia mtu. Sauti ya Mungu au neno la Mungu ndilo linalozaa baraka. Baadaye baraka ikishakuja inazaa utajiri. Nimesema miongoni mwa vingi, sio kimoja. Inazaa ulinzi, inazaa ushindi, watu wakiinua kufanyia vita inakushindia. Ukisoma pale chini vyote vipo, yaani sio orodha ya vitu, sio utajiri tu wa vitu. Baraka ni vingi. Kuna mtu anaweza kuwa hana vitu vingi, lakini Mungu akawa anampigania katika mazingira ambayo ni ya kushangaza, nayo pia ni baraka. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Mungu akawa anamtetea kwa namna ya kushangaza, nayo ni baraka. Kwa sababu Biblia haijasema baraka ni vitu tu. Tusome hiyo orodha utagundua baraka sio vitu peke yake. Haleluya. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Sasa Zaidi ya vitu, si ndio? Ni uzao. Na uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Hapo ndani mwake hapo kuna uheri, kuna kibali na vitu vingi. Haleluya. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atafanya adui zako. Hiyo sio vitu hiyo, na hiyo lakini pia ni baraka. Wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hiyo sio vitu hiyo. Wale wanatafsiri utajiri maana yake ni vitu. Hiyo sio vitu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni baraka, na inaitwa baraka, lakini sio vitu. Haleluya. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote katika mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakufanya uwe taifa takatifu kwake. Hiyo sio vitu, hiyo ni jina, great name. Haleluya. Kukulinda na makosa. Maana akisema atakufanya uwe mtakatifu, maana atakulinda hata mahali umekosea bila kujua, anahakikisha na kuepusha. Hiyo ni blessing, ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ilikuwa mstari wa 9. Kama alivyokuambia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona kuwa umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Watu kukuhofu, kupa heshima. Haleluya. Watu kupa heshima. Hiyo sio vitu, ni zaidi ya vitu, lakini inaitwa baraka pia. Kwa wale walioconfine ufahamu wao kwamba baraka ni kumiliki fedha, gari, nyumba nzuri, mwambie jirani yako ni zaidi ya hapo. Haleluya. Baraka ni zaidi ya hapo. Wanasema watu wenyewe watakuwa na hofu kwako, mataifa watakuwa na hofu kwako. Ayubu anasema nilikuwa nikifika vijana wanasimama, wazee wananiondokea. Ukisoma ile sura 29 ya Zaburi utafurahi sana, ya Ayubu utafurahi sana anapoongea alipokuwa amebarikiwa. Kila mtu aliyekuwa anaongea ananyamaza kwanza, Ayubu akishaingia. Hiyo ninaitwa hofu na ni baraka. Watu wanampa heshima mtu ambayo haitengenezwi kwa vitisho wala kwa ujanja wala kwa mbinu, ipo automatically kila mtu. Watu wanampa heshima hizo automatically, haitafuti kwa nguvu wala hailazimishi wala haishinikizi, ipo hiyo, nayo ni baraka. Haleluya. Wanasema na Bwana na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. Neno uheri ni neno pana sana, leo sitaki nilizungumzie kwa sababu nitatumia kipindi kizima kuzungumzia neno uheri. Nikitaka kutoa maelezo na ufafanuzi wa hili neno linaitwa blessedness au uheri, ni kitu kingine, kinaweza kuchukua kipindi chake chenyewe. Haleluya. Anasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Na kwa kubarikia kazi zote za mkono wako, na utakopesha mataifa kwa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Haleluya. Maana yake huyu mtu wa nyuma, huyu mtu wa chini, nawe utakuwa juu tu wala chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo leo kuangalia na kuyafanya. Msipokengeuka katika maneno ya leo kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kufuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia inazungumza, kumbuka somo langu ni neno, kujiweka katika msingi wa neno la Mungu. Ndicho tunachozungumzia. Vitu vingi tunavyovikosa na hali nyingi tunazokuwa nazo, tukiachilia mbali chache ambazo ni vita vya kiroho na ni majaribu kutoka kwa yule mwovu, lakini vingi vinafunguliwa mlango na kutokuwa na umaanishaji katika kuishi neno la Mungu. Naliwaambia nafundisha somo hili kwa sababu kuna mahali kanisa la Mungu limehama. Kanisa la Mungu limehama katika kuweka uzito na mkazo kwenye neno la Mungu, alafu limeelekea kwenye vitu vingine vya kawaida vya dunia zaidi vinavyoonekana kwa macho na kushikika kwa mikono, lakini vikahama kutoka kwenye msingi wa neno la Mungu. Watu sasa wakimbizani kutafuta neno la Mungu, wanakimbizana kwenye kutafuta wapi vitu vinavyoshikika na vinavyoonekana kwa macho vinapopatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo, kwa sababu hizo, laana nyingi zinatutembelea na tunadhani shetani, lakini kumbe sisi tumezifungulia mlango kwa kuacha kile ambacho ndicho kingetulinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mwaka juzi Mungu alipokuwa akiendelea kunipa maneno ya mwaka ule 2019, maneno kadhaa Mungu alinipa, nakumbuka niwasomea andiko liko moja katika miongoni mwa maneno Mungu alikuwa amesema na mimi mwaka ule, liko katika kitabu cha Yeremia sura ya 7 kuanzia mstari wa 21 mpaka 24. Lile neno lilikuwa linasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu, mkale nyama. Maana sikusema na baba zenu wala sikuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu. Fanyeni nini? Niliwaamuru nikisemaje? Basi jamani, ni hicho tu ndicho Mungu anataka. Yaani hataki vingine zaidi ya hicho. Ni hicho tu Mungu anataka. Sikuomba sadaka, ndivyo anavyosema. Wakati wa Misri, mimi sadaka sio kitu niweka mbele. Nitolee dhabihu za kuteketezwa na nini? Sicho, Mungu anasema sicho kitu mimi niliweka mbele. Anasema wakati mimi nawatoa Misri, niliwaambia kitu, sikilizeni neno langu, sauti yangu. Ndicho kitu nilichokiwekea msisitizo nilipowaambia na watoa Misri na watoa kwenye utumwa na kwenda kwa nchi. Niliwaambia zingatieni, msikilize siku zote sauti yangu. Na sasa hapo ndipo kanisa la sasa limeondoka. Ninadhani kanuni imebadilika, lakini kanuni haijabadilika. Kanuni ni hii. Mwana sema nisema Sikuweka mkazo kwamba nipeni sadaka za kuteketezwa na za kufanyaje sijui. Sikuambia hayo. Mimi niliwaambia sikilizeni sauti yangu. Nilikuwa mstari wa 23. Lakini aliwaamuru na kusema sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaenende katika njia ile ninayowaamuru mpate kufanyaje? Kwa hiyo mliona Biblia, mtakufanyaje? Unaona mafanikio yalipo. Mkaenende katika yale maneno niliyowaamuru mpate kufanikiwa. Huo mafanikio yako hapo. Jina Bwana Yesu asifiwe. Mkaenende katika yale maneno niliyowaamuru mpate kufanikiwa. Kama tunatafuta mafanikio yako hapo, lakini wengi wetu tuyatafutie hapo. Familia zile mbili katika kuishi kwao, nchi waliokuwa nakaa ilipata njaa. Wakati wa Isaka, Biblia inasema ikatokea njaa kama iliyotokea katika nyakati za Ibrahimu. Wakati wa Elimeleki nako Biblia inasema njaa ikatokea Bethlehemu Yuda. Haleluya. Wote familia zote mbili zikajaribu kusafiri kwenda kutafuta nchi nyingine yenye chakula. Umenisikia vizuri? Familia ya Isaka wakati naenda yuko njiani, Mungu akaizuia, akamwambia Isaka, usitoke kwenye hii nchi. Sikutaka nini? Hayo yote mnaodhani ndio ya muhimu, mimi sio niliyosema. Hayo mkishashika sauti yangu mnafanya tena kwa upendo mkubwa. Haleluya. Huwezi kwa mtu unasikia sauti ya Mungu kutoa kukawa tatizo kwako. Unaelewa? Hakuna mtu ambaye moyo wake unatetemekea neno la Mungu utoaji ukawa tatizo kwake. Hata kidogo. Hakuna mtu anasikia vizuri neno la Mungu kusamehe kwa tatizo kwake hata kidogo. Hakuna mtu anasikiza neno la Mungu kutumika kufanya kazi ya Mungu kwa shida kwake. Kusuasua kwenye kila jambo, kufanya kazi ya Mungu tunasuasua, kutoa tunasuasua, kusamehe tunasuasua, na vitu vingi tunasuasua. Ni kwa sababu cha msingi tumekiacha. Sikiliza sauti ya Mungu. Kwenda vizuri. Haleluya. Wanasema lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Nimeenda mstari ambao sio nilikuwa nataka kuusoma. Nilikuwa mstari wa 24 nafikiri. Mstari wa 23 ndio nilikuwa nazungumzia mpaka kufanikiwa. Ndio nimalizia hapo, kumbe nimeruka mstari. Mstari wa 24 ndio sasa nataka kusoma. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Hii neno nilisema mwaka juzi, tunaingia 2019. Haleluya. Nakumbuka kuna vitu kadha kadhaa niliwaambia mbali na lile neno la mwaka. Haleluya. Hili ilikuwa ni mojawapo. Ilikuwa nasema nitafanya kwa wanangu, nikikubali kwa wanangu, si ndio? Nitakuwa Mungu wenu, mkikubali kwa watu wangu. Ndicho nilichosema na ndipo niliposomea hili andiko. Haleluya. Nitakuwa mchungaji wenu, mkikubali kwa kondoo wangu.
Tokea hapo ndipo niliposoma hilo andiko. Mkikubali muwe watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Na mnakubalije kwa watu wangu? Mkisikiliza sauti yangu. Mtakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Walipoacha kusikiliza, Biblia inasema badala ya kuwa wanaenda mbele, wakawa wanaenda nyuma. Maisha yakawa ya kwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Safari ikawa ya kwenda nyuma badala ya kuwa safari inayoenda mbele. Umeelewa hicho kitu? Walipoacha kusikia sauti ya Mungu, wakaanza kuwa na safari ambayo badala ya kwenda mbele inaenda kwa kurudi nyuma. Wakaanza kuwa na maisha ambayo badala ya kuwa yanaenda mbele yakaanza kuwa maisha yanayoenda kwa kurudi nyuma. Wakaenda nyuma wala si mbele. Jamani, mambo hayo tunapoyaona kwenye maisha yetu, tusiwe tunatafuta shetani mahali. Tuwe tunaangalia kwanza, kabla tujaangalia shetani ametujaribu, shetani ametupiga na kadhalika. Tuwe tunaangalia kwanza sisi na Mungu tuko namna gani. Umeelewa vizuri? Tuwe tunaanzia wapi tumeacha njia za Mungu. Tuwe tunaanzia hapo kwanza. Kabla hujafikiria, simaanishi kwamba mengine si kwa sababu ya shetani, mengine kwa sababu ya shetani tu na vita vyake dhidi ya watu wa Mungu. Lakini kabla tujafika mbali huko, tuwe tunaanza kuangalia maisha yetu na Mungu yako namna gani. Haleluya. Mungu aliwaambia kilichosababisha mkaanza kuwa mnaenda nyuma badala ya kwenda mbele ni pale mlipokataa kusikiliza sauti yangu, mkaanza kufuata mashauri yenu ninyi wenyewe. Ndipo safari ya kuwa inarudi nyuma badala ya kwenda mbele ilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno kanisa la Mungu. Kwa hiyo nazungumza muhimu sana sana kwa kanisa la Mungu kujiweka kwenye neno la Mungu. Weka imani kwenye neno la Mungu kuliko kitu kingine. Utafuta ujuzi na maarifa ya neno la Mungu. Maneno yaliyoandikwa ya jinsi hii ni mengi, hana idadi kwenye Biblia. Kwangu tuishi neno la Mungu nafanikiwa, hata hakuna idadi. Yoshua alipewa kazi na Mungu baada ya Musa kufa, aliambiwa hivyo hivyo, hakikisha kitabu cha Torati hakiondoki kwenye kinywa chako, tunza maneno yake, uangalie kutenda yote yaliyoandikwa humu kwenye kitabu. Hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Ilikuwa hapo tu, yaani siri iko hapo tu. Haleluya! Ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Zaburi sura ya kwanza tu ikianza inasema heri mtu yule haendi kwenye sheria, kwenye njia za wakosaji, haendi kwenye baraza la wenye mizaa, bali sheria ya Bwana inampendeza. Anatafakari neno la Mungu, hiyo sheria ya Mungu mchana na usiku. Atafanana mtu umepandwa kwenye kando ya maji, atatoa jani lake halitanyauka, atazaa matunda yake kwa majira yake, na kila alifanya litafanikiwa. Yaani maneno yanaunganisha mafanikio na kuzingatia neno la Mungu.
Hayana idadi kwenye Biblia. Na kanisa limeacha yote hayo, linatafuta mafanikio kwa njia zingine ambazo hazijaelezwa neno la Mungu wala haziko kwenye kanuni za Mungu. Tunakwenda pamoja. Limeacha njia zilizoelezwa kwenye neno la Mungu za kufanikiwa, halafu tunatafuta mafanikio kwa njia zisizosema popote kwenye neno la Mungu. Haleluya. Njia ambazo Mungu hajasema mahali popote. Kuna watu walienda kupigana vita katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 3. Walienda kupigana vita kwa sababu mfalme Yoram, mfalme wa Israeli, mtoto wa mfalme Ahabu, alikuwa mfalme wa Moabu amemuasi. Kwa sababu wakati wa baba yake mfalme wa Moabu alikuwa analeta kodi kwa Ahabu, kwa sababu Ahabu alikuwa anamtawala mfalme wa Moabu. Sasa Ahabu alipokufa, kijana wake Yoram akatawala. Yule mfalme wa Moabu akaasi, akaacha kuwa anamletea kodi kama alivyokuwa anafanya kwa baba yake. Halafu akaenda akamtafuta baba mkwe wake. Walikuwa wameozeshiana Ahabu na Yehoshafati, kuna namna waliozeshiana watoto wao. Kaenda akamtafuta yeye Yehoshafati, baba anatawala kule Yuda. Kaenda akamwambia Yehoshafati, mzee, mfalme wa Moabu ameniasi, utakwenda pamoja na mimi tukapigana na watu wa Moabu. Yehoshafati akasema, akafanya makosa aliyofanya mwanzoni wakati wa Ahabu. Kwa Kisukuma mnasema sanji wako alikuwa sanji Ahabu na Yehoshafati. Bwana Yesu sasa alimwambia twende Ramoth Gileadi kanisaidie tukapigane huko. Akasema hamna shida, mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu kama farasi zako. Akaenda. Washami walikosa kosa mshale, akaponea chukuchuku. Zamu hii tena alirudia mara pili. Mtoto wa Ahabu anakuja kumwomba waende wakapigane na Moabu. Akarudia maneno yale yale, watu wangu ni kama watu wako na mimi ni kama wewe na farasi zangu ni kama farasi zako. Twende. Wakaenda wakamtafuta ndugu yao mfalme wa Edomu. Unajua Edomu ni ndugu yao na wale, kwa sababu wale wote wawili Yuda na Israeli wote ni watoto wa Yakobo. Alafu Edomu ni watoto wa Esau ndugu yake na Yakobo. Kwa wote ni ndugu wale. Wakatafutana na wewe ndugu yetu Edomu, njoo tusaidiane, njoo tusaidie. Wakajiunga majeshi matatu, jeshi la Yuda, jeshi la Edomu na jeshi la Israeli, waende kumpiga Moabu. Walipoenda, Mungu akawapa, si kitu gani kiliwapata pale, si walikosea njia au Mungu aliwafanyia makusudi, wakaingia kwenye jangwa kubwa, wakazunguka jangwa, zunguka jangwa, hawaendi hawarudi. Ndio ile nilikuwa nawaambia kwenda mbele, kwenda nyuma, baadaye unaenda mbele. Haleluya. Wakazunguka ile jangwa, hakuwafiki wanakokwenda, hakuna maji wala chochote. Kiu ikawa kubwa, njaa ikawa kubwa, askari wote wakadhoofika, farasi wakadhoofika. Siku 7 hawajaona maji wala tone la maji, wala hawajafika wanakokwenda. Baadaye mfalme wa Israeli Yoram akasema, Mungu ametukusanyisha sisi wafalme watatu atuue mikononi mwa Moabu, kwa sababu tunazunguka jangwa, hatuna maji, kila kitu kimedhoofika. Yehoshafati akasema pa za Mungu fahamu ni hata zamani, hata kule mwanzo kwa Ahabu alimjia vile vile. Manabii 800 walipotoa unabii wanasema nenda Ramoth Gileadi ukafanikiwe. Yeye alisema lakini hii sio, hakuna nabii mwingine. Haleluya. Alikuwa anajua kupambanua unabii wa kimungu na unabii usio wa kimungu.
Ndio kizuri Yehoshafati wanacho. Watu wakitoa unabii si wa kimungu, anaweza kutambua si wa kimungu. Watu wakitoa unabii wa kimungu, anaweza kuelewa huu ni wa kimungu. Kwa hiyo 800 hivi wa Baali wakatoa unabii, wakatoa unabii, wakatoa unabii. Bwana asema nenda ukapigana utafanikiwa na nini? Akawasikiliza, baraka hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio hakuna mwingine. Ahabu akasema kuna mwingine lakini simpendi, maana yake tabiri ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo hapa mimi simpendi. Lakini akasema tena yeye alipotabiri akasema ndio la Bwana. Lakini hata hivyo niliposema hakulitii. Maana neno la Bwana lilikuja likasema usiende. Ngoja pamoja. Mkienda mnakufa huko. Ndicho Mikaya alichosema. Lakini waliacha kwenda. Huyo huyo aliyetaka neno la Bwana kulisikiliza alilitii. Alienda. Na neno la Mungu alikuwa analitaka na limekuja, lakini hakulisikia. Walimkosa kosa mshale, lakini kiamrudia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Zamu hii mara ya pili tena akashituka. Hivi tumekuja tu, hivi tumesikia neno la Bwana lakini. Haleluya. Wanasema tutakufa. Yeye akasema hatufi kama tutasikia neno la Mungu. Ndio tafsiri hayo ya maana ya maneno hayo. Yehoshafati akasema kama tutapata mtu mwenye neno la Mungu akatuambia neno la Mungu, hatutakufa. Twaweza kukufa endapo tutakosa mtu wa kutuambia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watu wanakwepana neno la Mungu. Haleluya. Wanahangaika tu, mchungaji yuko kwenye mihangaiko, unajua mambo ya ibada za kila siku. Sasa watu wanafikiri wanaweza kufanikiwa kwa njia tofauti na zile alizoweka Mungu, lakini hakuna. Na ndio moja ya machimbuko kwa nini maeneo mengi tunaenda, unajaribu kwenda mbele kidogo, unarudi nyuma hatua zingine. Unajaribu kwenda mbele, unarudi nyuma hatua zingine. Unajaribu kupiga hatua ile mbele, unarudi nyuma tena, kwa sababu tunataka kutumia kanuni za kufanikiwa ambazo hazikutajwa kabisa kwenye neno la Mungu, wala Mungu hajazielekeza hizo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Nimalize kwa kusema Yesu alifundisha akasema, kila mtu yeyote asikiaye neno langu na kulifanya amefananishwa na mjenzi mwenye busara ambaye alijenga nyumba akatafuta mahali sahihi pa kuweka msingi wa nyumba yake. Mnafsi akimaanisha mtu anaweka maisha yake, kazi zake, miradi yake, ndoa yake, huduma yake na kila kitu chake kwenye msingi wa neno la Mungu. Ni sawa sana mjenzi aliyejenga nyumba akaweka msingi wa nyumba yake kwenye mwamba. Watu wanataka vitu vilivyochipuka viko huku juu, lakini huku chini viko kwenye msingi usio imara. Kuna watu wanachofundisha tuone tu ni maarufu, tuone tumeinuka, tuna majina makubwa, lakini haya majina yote makubwa mahali tumeyajengea sio imara. Haya masifa makubwa makubwa tumeyajenga kwenye msingi ambao sio imara. Hizo huduma kubwa kubwa tumezijenga kwenye msingi ambao sio imara. Utajiri wetu tumeujenga kwenye msingi ambao sio imara. Akasema mtu mwenye busara, mtu asikiaye neno langu na kulifanya amefananishwa na mtu ambaye ana busara, ambaye anapotaka kujenga nyumba anatafuta mahali imara Pa kujenga msingi wa nyumba yako kwenye mwamba. Hiyo nyumba ikapigwa na mafuriko, itabaki imesimama. Kuna vitu ambavyo mimi wakati mwingine naviona vimewapiga baadhi ya Wakristo hapa, kuna unajiuliza sasa hiki nacho hiki sangesimama tu imara. Lakini hawezi kusimama. Mtu amebabaika, mtu ameshaondoka kwenye neno, mtu amesema maneno, mtu amefanyaje? Jambo lenyewe alikuwa na uwezo tu wa kusimama imara. Shida hakuna msingi imara. Kwa mafuriko yamekuja, amepiga, nyumba inaanguka. Haleluya. Upepo umevuma, nyumba imeanguka. So tunaacha jambo la maana sana. Lakini akasema mpumbavu yeye anataka kujenga nyumba, alafu anatafuta mchanga, kwa sababu unajua kwenye mchanga ni rahisi sana kujenga. Haleluya. Kwenye mchanga akikwambia chimba msingi, yani ni kukimbia tu. Lakini shida, mvua zikinyesha inatitia, nyumba inaanza kupasuka, kipande kinazama chini, kingine kinaachwa huko juu, nyumba inapasukia katikati. Ndio shida ya mchanga. Unajenga nyumba nzito kwenye mchanga, siku mafuriko yakija inatitia, nyingine naenda chini, siku naenda chini, kingine kinabaki juu, alafu kinakatika katikati, una nyumba tena. Haleluya. Lakini rahisi kujenga msingi kwenye mwamba ni jambo gumu. Kutengeneza tu level kwenye mwamba. Mwanza mnaelewa vizuri, kuna watu wanajenga vijumba vyao kwenye maeneo yenye miamba.